Sema kwamba eti vijana wanakataa kuokoka, lakini leo niko na kijana hapa. Je, tumuulize anajua nini maana ya kuokoka? Kwa sababu tusiwe tunapiga makelele tu tunawalaumu watu. Oh, vijana wanakataa kuokoka. Oh, vijana wanapenda umalaya. Oh, vijana wanapenda mambo ya dunia. Ni kweli wanapenda mambo ya dunia, na hayo mambo ya dunia huenda hata na wewe umeyapitia. Lakini je, hao wanaoweza kuwalaumu wanajua nini maana ya wokovu? Niko na kijana hapa, ni mtanashati, tuko katika maeneo ya Kinondoni, Kinondoni hapa. Lakini pia niseme jambo moja kwamba kijana huyu yupo hapa. Mi by the way sielewi kwamba ameokoka au hajaokoka, ila tunazungumzia habari ya kuokoka. Mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Bwana, tunazungumzia habari ya kuokoka. Unaipokeaje juu ya wokovu? Unafahamu ndani ya jambo la wokovu, yani tukizungumzia tu wokovu, unafahamu kama nini?
Kuokoka ni mtu binafsi mwenyewe kaamua mwenyewe nafsi yake kuokoka, kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa kama mtu kaokoka, na maana kama mambo yote aliyofanya kwa kanaachana nayo, anaamua kukaa na Mwenyezi Mungu na mambo kama hayo.
Sawa, mtazamaji wangu anayeweza kukutazama kwa sasa, nataka kufahamu jambo moja tu na kujifunza kwamba je, we umeokoka au umesema kwamba kuokoka ni kuachana na mambo mabaya, kumfata, yani kufata sheria ya Mungu. Je, wewe ni kati ya mmoja ambaye ameacha mambo mabaya na kumfata Mungu?
Ya, mimi nimeacha mambo mabaya.
Kwa hiyo umeokoka.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Bwana, huyu anaitwa Adamu. Tuko katika maeneo ya Kinondoni, anasema yeye kwamba ameokoka. Je, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi au ameokoka kwa namna gani? Umeokoka, umepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi?
Nimempokea Yesu kabisa.
Kwa hiyo umeokoka kabisa, umempokea Yesu.
Yeah.
Mtazamaji wangu popote pale ulipo unapoweza kutazama clip hii, najua unajifunza mambo mengi sana. Kumbe hawa vijana si kuwalaumu tu, inatakiwa kwamba tukae nao, tupige nao story, tusiwaone kwamba ni watu ambao watenda dhambi. Ukikuta kijana kama huyu anavuta bangi, ukikuta kijana kama huyu kasimama na mchepuko, ukikuta kijana kama huyu anavuta sigara, yani before usimfuate kwamba kijana gani anavuta bangi, nimemkuta anafanya mambo. Kaa nayo, zungumza, mweleze habari uliyoibeba, usianze kumshutumu. Watumishi wa Mungu popote pale mlipo, Tanzania, Dar es Salaam, usimhukumu mtu kwa kumwangalia kwa macho. Anataka apate hiyo neema uliyoibeba.